Serikali haikuona faida na umuhimu wa kupeleka, badala ya kwenda kuanzisha jambo jipya iliona iimarishe kitu kinachoendelea kuexist pale Malya. Kwa hiyo hakukuwa na mgogoro wa namna hiyo. Lakini mmoja ametoa pongezi kwa kazi kubwa tunaoifanya. Ni kweli kwa miaka 23 timu ya Pamba Jiji ilikuwa imeshuka daraja, lakini tuliifufua na sasa hivi tukaingia kwenye ligi, tumemaliza nafasi sijui ya 10 kati ya 15. Lakini sisi ahadi yetu ilikuwa mtoto hawezi kuzaliwa akatembea ndani ya siku moja. Kwa hiyo timu iliyoshuka daraja kwa miaka 23, cha kwanza tulisema ipande daraja. Kwa hiyo ikapanda daraja Premier League. Na mtakumbuka ilipanda daraja timu yetu ya Pamba Jiji na timu ya Ken Gold. Lakini sisi tumeweza kujishika kwenye ligi, Ken Gold kafa. Kwa hiyo lakini pia ahadi ya mkuu wa mkoa kama mlezi ilikuwa ni kuwasaidia Pamba Jiji kwanza wasishuke daraja, pili wasicheze playoff. Sasa mnaweza mkaona timu ambayo imeingia baada ya miaka 23 haijacheza playoff. Tumemaliza sisi tukiwa tunakula popcorn kabisa kwenye ligi, wala hatuna stress wala pressure. Wengine ndo walikuwa na pressure huko Prison, Fountain Gate na timu kama hizo ambazo ziko kwenye ligi kwa miaka mingi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo kama kocha Minziro alisema Pamba ikusajili vizuri, isingekuwa imefanya usajili mzuri, isingemaliza bila pressure. Kwa hiyo ninaamini ilifanya usajili mzuri, lakini ligi ni ngumu, kila mtu anafahamu. Lakini pili, jiulizeni hivi katika Tanzania unasajili mchezaji milioni 100, mnakuwa mnasikia Simba, Yanga wanasajili milioni 100. Wao pengine wana wawekezaji, pengine wanafanya biashara. Timu kama Pamba inafanya biashara na nani? Inaingiza shilingi ngapi? Inasajilije mchezaji wa shilingi milioni 100? Ukiwa na wachezaji 30 utakuwa umetumia shilingi ngapi? Bilioni 3 nukta bilioni 3. Je, hiyo fedha inatoka wapi? Kwa hiyo pamoja na kuimarisha michezo, lakini tunawataka pia watu wa Pamba Jiji tusitumie fedha za serikali, mapato ya kupeleka maendeleo kwa umma kufanyia kazi moja tu ya michezo, haiwezekani. Tuna sekta mbalimbali za kilimo, elimu, tunataka kuziwekeza. Kwa hiyo lazima wa balance, lazima pia. Kwa hiyo lakini kuhusu mchezaji Bwalya sitaki kuingia sana huko,